Joto nililolipata ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa mkuu wa nchi, lakini pia amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi wa Tanzania. Sasa hiyo kazi ni kazi pevu sana, na kama mnavyojua wakati ule marehemu rais wetu anaondoka, kulikuwa tumeanza miradi mikubwa sana, miradi mikubwa sana, mabwawa, reli, madaraja, Kigongo Busisi na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo kichwa kilinizunguka na kwenda, nitafanya vipi? Nitapata wapi pesa ya kufanya yote haya? Lakini pia ile mapokezi ya uraisi kwa mara ya kwanza, rais mwanamke, unafanya nini mpaka watu waridhike kwamba kweli unaweza, kweli umefanya, kweli wakukubali, kweli unaweza. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ilikuwa inaumiza kichwa. Lakini kama mnakumbuka, wakati naingia, dunia nzima iko kwenye janga la COVID. Watu wanakufa, na wewe ndio umeingia mpya, huna malengo, kwa sababu ukiomba angalau nasema mimi naomba urais, lakini malengo yangu ni 1 2 3 4 5. Mimi ukiacha malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, sikuwa na malengo yangu binafsi. Lakini nchi unaikuta iko kwenye janga la COVID, uchumi unashuka, mamiradi mikubwa yanakutizama. Yaani ilikuwa tanuri la moto kwa kweli. Lakini nikasema kama nilishika kitabu nachokiamini na nikaapa kwamba naapa kuilinda nchi hii na kufanya kazi ambayo leo natwikwa na wananchi wa Tanzania, nikasema Mungu atanionesha njia. Kwa hiyo nikajikabidhi kwa Mungu, lakini pia nikatumia ujuzi niliokuwa nao. Kama navyosema, nilishawahi kufanya kazi shirika la umoja wa shirika la kimataifa WFP. Kule ukiwa meneja wa mradi utajua mbinu za gani upate pesa, utajua mbinu gani upite, upite wapi, ukaongee na nani, ufanye nini. Lakini nikatumia tu uzoefu ambao nasema nadhani nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza. Kwa hiyo nikatumia hizo mbinu za medani, wanasema sio? Mbinu za medani nikazitumia, na namshukuru Mungu nimeweza. Nadhani nimeweza eti.
Nukta TV,